Karibu tena katika darasa la mahusiano. Na katika mahusiano leo nazungumza nawe binti, kaka ambaye upo katika mahusiano ya kimapenzi lakini bado haujayafahamu vizuri nini nitatambua pindi ambapo nitakuwa na mtu ambaye amenitamani. Sio wote wanaokuambia nakupenda anamaanisha. Mwingine anakuambia nakupenda kwa sababu anahitaji pesa zako, ale aondoke. Mwingine anakuambia nakupenda kwa sababu anahitaji ngono, akikuvua nguo akikutumia anaondoka. Sasa kuna mambo ambayo kama upo na mtu ambaye amekutamani, hata ukimfanyia ni sawa na bure. Na ndio mada yangu ya leo. Mpenzi aliyekutamani hata ukimfanyia mambo haya sawa na bure. Sawa na bure maana yake haibadilishi nia yake yeye kuendelea kukutamani. Mwisho wa siku unapoteza muda. Kumfahamu ni muhimu. Jambo la kwanza, kama uko na mwenzi ambaye amekutamani, hata umvulie nguo, hiko sio kigezo cha yeye kukupenda au kukuoa. Kuna mabinti huwa wakijadili huko na marafiki zao, wanasema wanaume wa leo yani lazima umvulie nguo ndio akuoe. Asipokuvua nguo we anaondoka, anapotea kusipojulikana. Kwa hiyo kuonesha kwamba unampenda mpenzi wako, yani lazima umvulie nguo ndio akuoe. Nikwambie, kumvulia nguo mwanamume sio kigezo cha yeye kukuoa. Jiulize tu wangapi wamevuliwa na hawajaolewa. Ukilifahamu hilo basi lazima utambue kwamba hiko sio kigezo. Na kama mwanamume amekutamani, atakuvua, akichoka ataenda kumuoa mwanamke anayempenda. Yaani hiko hivyo principle ya mahusiano. Atakuchezea wewe, akikuchoka ataenda kumuoa mwanamke anayempenda, kwa sababu kwako yupo kwa sababu ya matamanio ya kimwili, lakini sio kwamba roho yake imependa hiyo sehemu. Ni ukweli unaouma, lakini kuufahamu mapema ni bora, ili mradi usiendelee kuumia na kupoteza muda. Kwa kama mwenzi amekutamani, kumvulia nguo ni sawa na bure tu. Wala sio kigezo cha kwamba ukifanya hivyo atakuoa. Hakuna. Ukifanya fanya tu na Mungu wako na imani yako, lakini sio sababu ya kumfanya aliyekutamani akupende. Hapana. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mpenzi aliyekutamani, kumpatia pesa sio kigezo cha yeye kukupenda. Sio kabisa. Kwa maana sasa mimi mpenzi wangu huyu naona upendo wake kwangu haujafika vizuri. Sasa hebu ngoja nimfungulie hili duka, nikimfungulia hili duka labda atanipenda. Mchumba unamfungulia duka sawa. Hela inayopatikana pale anaenda kumpa mwanamume mwenzio ambaye anampenda. Tunayaona sana haya na tunayazungumza kwa sababu ni sababu inayopelekea watu wachinjane, wawekeane sumu, na tunasikia katika vyombo vya habari. Lakini chanzo ni uelewa wa mahusiano hatuna. Mchumba ana mipaka ya vitu vya kumsaidia. Msaidie ale, ashibe, msaidie avae, kwa maana ya kumnunulia nguo. Lakini kuna baadhi ya vitu jiepushe navyo. Kumsomesha, hilo jukumu aachie wazazi wake. Kumfungulia biashara ya gharama, hilo jukumu aachie ndugu zake, familia yake. Ila siku ukimuoa, hayo ni majukumu yako. Oa mke wako, mpeleke chuo akasome. Sawa, chuo kuna changamoto nyingi kule. Ni hatari sana. Lakini itoshe kusema kwamba kuna hayo mambo ambayo huhitajiki kabisa kufanya. Kwa hiyo unapoyafanya, baadaye ikitokea ameenda vile nje ya matarajio ambayo unahitaji, ndio tunasikia amemchoma kisu mke wake, amejiua yeye mwenyewe. Tunaweza kuyazuia hayo kama tutawatambua hao watu.
Kwa hiyo kama mtu amekutamani hata umfanyie kitu gani, hela yako wanahongwa watu wengine wanaopendwa na maisha yanaendelea. Inauma ndiyo, lakini moja ya kitu ambacho kinatufundisha kwamba hapa tulifanya ujinga, tunatakiwa tuache. Hilo ni jambo la pili. Mpenzi aliyekutamani hata umgee pesa kiasi gani, hiyo pesa yako haitakuwa sababu ya yeye kukupenda, badala yake ataenda kumpa mwingine anayempenda kwa dhati. Lakini jambo la tatu, aliyekutamani hata umzalie sio kigezo cha kukupenda. Kuna wanawake anaweza kukaa na mwanamume akampima akaona da, huyu jamaa anapenda sana watoto huyu. Huyu jamaa bwana huyu nikimzalia, na imani atanipenda sana, pesa atanipatia za kutosha, yuko vizuri. Hebu ngoja nizae. Zaa sasa uone. Tunaongeza listi ya masingle mothers ambao wapo. Yeah. Mwanamume akikutamani hata ukimzalia, hiyo sio sababu ya yeye kukupenda. Mambo yanatokea vile vile. Umemzalia ndiyo, baada ya kuzaa na acha na mtoto wako unaendelea kuteseka. Kumzalia sio kigezo cha upendo. Acha huo ujinga. Tena muulize kabisa, una utayari wa kubeba mtoto? Kuwa na mtoto wakati huu, kuitwa baba? Kama hana utayari huo, achana naye. Achana naye kwa maana usizae. Lakini kama upo tayari kuwa single mother ulee mwenyewe, sawa, fanya hivyo. Lakini hiko sio kigezo cha kumbadilisha mtu akupende hali ya kuwa amekutamani. Tunasema haya kwa sababu ongezeko la masingle mother ni wengi, lakini ni matokeo ya kutokuwa na uelewa wa aina ya wanaume ambao wako nao. Kwa hiyo hayo ndio mambo matatu ambayo nimependa nishare na wewe. Kama mwenzi amekutamani, kumfanyia hayo mambo ni sawa na bure. Kwa sababu pamoja kwamba utamfanyia, lakini still upendo wake utakuwa kwa mtu mwingine ambaye anampenda kwa dhati. Asante sana kunisikiliza. Na msisahau kusubscribe katika channel hii ili wa kwanza kabisa kuweza kupata makala zangu. Lakini kwa wewe ambaye unapenda kujifunza darasa za mahusiano, lipo darasa hili pia kupitia WhatsApp. Nitafute, utapewa utaratibu, utajifunza na utaelimika. Kwa hiyo namba zangu zipo hapa, utaingia WhatsApp, nitakupatia utaratibu huo, kisha utajifunza na kupata masomo haya kwa njia hiyo pia. Kikubwa bonyeza tu hiyo alama ya subscribe na kubonyeza ile alama ya kengele ili kila video ambayo nitakuwa naitoa wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa kuipata. Asanteni na niwatakie siku njema.